Ninaitwa Rehema Azaeli Mbaga, na baada ya kupata huu mradi wa majiko haya ndio tukawa tumebuni namna ya kuweza kuwasaidia vifaranga kipindi cha baridi. Kwa hiyo tukaona kwamba tunapochoma kuni hapa joto linaongezeka, ndio tukafikiri kwamba sasa kwa vifaranga, je, haiwezi kutusaidia? Ndio tukaamua kwamba kutengeneza kitu kama hiki ili kipindi hiki cha baridi vifaranga waendelee kupata joto na kuendelea kukua katika hali iliyo nzuri.
Naitwa Victoria Richard. Jiko hili huwa tofauti sana na la mafiga, maana hili huwa linapika kwa haraka. Jiko la mafiga huwa linachelewesha. Kwa mfano, ulikuwa naenda kwa wiki mara mbili porini huko kutafuta kuni, lakini sasa hivi nikienda mara moja Jumamosi tu napikia wiki nzima.
Kwa majina naitwa Margaret Victor, nafanya kazi na mfuko wa hifadhi ya milima ya Tawi la Mashariki na afisa miradi kwa hii kanda ya kaskazini. Mfuko wa hifadhi ya milima ya Tawi la Mashariki kwa kushirikiana na shirika la Semikao tuliwawezesha wamama mradi wa majiko banifu kwa ajili ya kupunguza matumizi ya kuni. Na huu mradi ulianzishwa, vikundi vilianzishwa vikiwa vimeundwa na timu ya wamama peke yake kwenye vijiji vya Mbakweni, Msindo pamoja na Duma. Na lengo kubwa ni kumsaidia mama kwa sababu anayeathirika sana na masuala ya kuni ni mwanamke. Na hata ukiangalia kwenye mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, anayeathirika zaidi ni mwanamke. Sababu ukiangalia maji ni mwanamke, chakula mwanamke, kuni ni mwanamke. Kwa hiyo tukaona ili kuwasaidia hawa wamama kuondokana na adha ya kwenda kuokota kuni mara kwa mara msituni, kama unavyoona jiografia hapa kidogo ni ngumu, kuna milima. Kwa hiyo mtu aende kwa wiki labda akachukue mizigo mitano, kwa unakuta apati muda mwingi wa kujishughulisha kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwa hiyo haya majiko tuliwaleta kwa lengo hilo na waliyapokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanakipenda na ni kitu ambacho walikihitaji wao wenyewe. Na ningependa niwashauri wanawake ambao wanaishi kando kando ya milima wawe mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa, kwa sababu waathirika wakubwa ni sisi wakina mama. Ukiangalia kwenye kuni kama nilivyokuwa nimesema hapo mwanzo, kwenye maji, misitu ikikatwa, maji yanayotiririka kama tunayoona kwenye mifereji humo, ina maana mama analazimika kwenda kufuata maji mbali. Kwa hiyo unakuta shughuli nyingine zote za maendeleo zinakwama, hawezi tena kwenda shambani, muda mwingi anapoteza kwenda kutafuta maji.
Kwa majina naitwa Paul Peter Nyindo, ni mratibu wa mradi wa majiko banifu kutoka shirika la Semikao. Na tangu tumeanza miradi hii tuna awamu sasa takribani 4, na kwenye kijiji hiki cha Mbakweni kata ya Msindo tumepata fedha milioni 15 kutekeleza miradi ya majiko banifu, lakini kiasi pia cha milioni 15 kutekeleza mradi wa ufugaji wa samaki. Kijiji hichi cha Msindo cha Mbakweni kata ya Msindo tumejenga majiko yapatayo 675, lakini kwenye ufugaji wa samaki tumeweza kuanzisha mabwawa mawili, bwawa la Mbakweni hapa na kitongoji cha jirani kinaitwa Chabaru. Malengo yamefikiwa kwenye majiko banifu, tumefikia lengo kwa asilimia 89, na kwenye ufugaji wa samaki pia kwa sasa tumefikia malengo kwa asilimia kama 80 hivi, na miradi hii bado inaendelea na utekelezaji.